Waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kosa moja la kutoa lugha ya matusi kwa askari polisi wa kituo cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Masha alikamatwa Jumatatu hii na kuwekwa chini ya ulinzi wa polisi kwa madai ya kutoa lugha ya matusi na kuvunja sheria kwa kulazimisha kuwadhamini baadhi ya vijana wanaoaminika kuwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Taarifa zaidi na McDonald Molel ambayo inasomwa studio.
Masha amefikishwa mahakamani hapo mnamo majira ya saa 6 mchana na kusomewa mashtaka yanayomkabili ya kutoa lugha ya matusi ambayo ni kinyume cha sheria kifungu namba 89A cha kanuni ya adhabu sura ya 16. Vijana hao takribani 18 walikamatwa kwa tuhuma za kufanya maandamano yasiyo rasmi wakiwa wamevalia fulana zenye jumbe mbalimbali za vyama vinavyounda Ukawa. Masha amekana mashtaka hayo na kurudishwa rumande kwa kukosa dhamana baada ya kushindwa kutimiza masharti, huku dhamana yake ikiwa wazi kwa dhamana ya shilingi bilioni 1 na wadhamini wawili. Masha ambaye hivi sasa ni mwanachama wa Chadema anatarajiwa kusomewa tena kesi hiyo Septemba 7 mwaka huu iwapo atakosa dhamana.